Nataka tujifunze tena kujikumbusha kumtafakari Mungu, kumtafakari Mungu au kuruhusu Mungu ndani ya akili na ufahamu wako, mawazo na nia ya ndani, Mungu akajaa akahusika na maisha yako.
Ndugu, tunakualika neno lako kwa utungu. Leo ninakuletea kipindi. Katika kipindi hiki somo linalosema wokovu ni vazi.
Haleluya! Kutafakari ni fikra, ni mtazamo inayotolewa katika akili ya mtu na kufikiria mambo ya sasa, mambo yajayo. Sasa lazima tumtafakari na kuruhusu kumtafakari Mungu katika maisha yako ili uwe na maisha ya ushindi na mambo mengi yasikwame katika maisha yako. Lazima Mungu ajae ndani ya akili yako, ndani ya ufahamu wako, mipango yako atahusika na kila utakachofanya Mungu atahusika. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ajae, amiliki maisha yako, aongezeke katika kujaa katika kila eneo la ufahamu na akili zako, ili uwe na maisha ya ushindi maishani mwako. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kumtafakari Mungu mara kwa mara. Kwa sababu gani? Mungu akijaa katika moyo wa mtu, ndivyo uweza wa Mungu na kuwepo mkubwa katika utendaji wa maisha yake. Amen. Mungu atazidi kuongezeka nguvu, imani yako itaendelea kukua, na we mwenyewe utaweza kusimamia mambo mengi katika Mungu. Lakini ukiwa bize na mambo mengi ya kwako, Mungu anakuwa na nafasi ndogo katika maisha yako, na matokeo yake unatumia akili zako, uwezo wako na nguvu zako zinazoshindwa kukutimizia mahitaji yako, kwa sababu Mungu hahusiki. Kwa hiyo tunahitaji Mungu ajae katika maisha yetu ili yeye atekeleze mambo makubwa na kuyafanya mambo ya kipekee. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3, hebu soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, wewe uliyefika.
Sema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Anasema basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sisi uhai wetu umefichwa ndani yake Yesu Kristo. Tunapotembea, Kristo alipokufa tulikufa pamoja naye, maana tumekubali kwa imani na kuamini. Alipofufuka tumefufuka pamoja naye. Hivyo uhai wetu sisi hauko nje, ndio maana shetani hakupati. Hakuwezi shetani, kwa sababu uhai wako umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Yesu Kristo umemvaa. Sasa umemvaa na yeye amekuvaa, uko ndani yake, umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Sasa shida kubwa, mara nyingi tumekuwa tukitafakari matatizo tulionayo, tunatafakari changamoto tunazozipitia katika maisha yetu zinazotuzunguka, hatumpi nafasi Mungu. Haleluya! Hatumpi nafasi Mungu. Unajua, kadiri unavyokuwa mbali na Mungu ndivyo unavyojishughulisha zaidi kwa kujitesa wewe mwenyewe peke yako. Lakini Biblia haitufundishi hivi. Biblia inatuambia tumtwishe yeye fadhaa zetu zote, maana hujishughulisha na mambo yetu. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7.
Inasema, Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Amen. Mungu hujishughulisha na mambo yako, anajishughulisha na mambo yangu. Kwa hiyo yeye wakati wote yupo kushughulika. Wewe unafikiri uko mwenyewe, lakini Mungu anakuangalia, anakufuatilia, anaangalia wapi unaenda, namna gani utafanya, vipi akusaidia, akupiganie. Bwana asifiwe sana. Sasa basi tusijisumbue. Mwambie jirani yako usijisumbue, lakini mshirikishe Mungu mambo yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 9 anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya. Haja zako zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Unajua mara nyingi tunapokuwa hatuna shida hatumkaribishi Mungu maishani mwetu. Shida yake ni hii, tunamwomba Mungu tunapokuwa na shida. Bwana asifiwe. Tunamwomba Mungu tunapokuwa na shida, lakini shida zikiisha Mungu hatumuhitaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Muombe Mungu wakati hauna shida, muombe Mungu. Mshukuru Mungu. Hata shida zikiwepo bado utazidi kumwomba Mungu kwa sababu atahusika na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Umewahi kukutana na watu wa namna hii? Hakutembelei. Ukimwona amekutembelea ana shida. Amen. Au hakusalimii. Lakini ukiona sikio simu yake tu kring, unasema kuna kitu. Hakupigii kukusalimia kama hana shida, lakini simu ikiingia tu unajua kwamba huyu ana shida sasa. Unajua mtu kama wewe hata kumsaidia kwake inakuwa tabu. Wewe tu kama mwanadamu. Amen. Mtu unamwonaje hakutafuti, hakusalimii, hata mnaweza kukutana naye pale wala hajishughulishi na wewe. Lakini ukimwona anakufuata, habari za leo mzee, anaanza kuita mzee wakati sio mzee. Unaona? Unajua kuna kitu anataka kuchomeka hapa. Huwa mara nyingi watu wa namna hiyo huwa nawafahamu, nawaambia wewe sema tu shida iliyokuleta. Unanifikiria, unaniwazia vibaya. Sasa wewe sema kilichokuleta. Atazunguka, lakini mchungaji, basi ngoja niseme shida yangu. Unaona? Tusimwendee Mungu kwa jinsi hiyo. Sisi tuwe na uhusiano na Mungu wakati wote. Tumshukuru Mungu tunapofanikiwa. Tumwambie Bwana asante. Haleluya. Haleluya. Mwambie Mungu asante pale anapokufanikisha. Unapoondoka nyumbani mwambie Mungu naondoka, nitangulie, tembea pamoja nami. Ukirudi pia mwambie asante Mungu, umenirudisha nyumbani salama. Usione kwamba kurudi salama ni haki yako. Kama unavyomwomba Mungu ninapolala asubuhi, mwambie Mungu asante, umeniamsha salama, kwa sababu kuna waliolala hawakuamka. Haleluya. Uhusiana na Mungu katika kila eneo la maisha yako. Hasa hapa anasema msijisumbue neno lolote, bali kwa kila neno kusali na pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Namba 8 wa Filipo pale pale anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Haleluya. Yatafakarini hayo.
Yaruhusu yakae kwenye ufahamu wako, hayo ndiyo uyatafakari. Usiyatafakari mabaya, usiyatafakari yasiyofaa, usitafakari vitu ambavyo vitakuletea shida. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikiliza mtu mmoja ameandika kwenye klipu yake, nilikuwa nafikiri asubuhi, sijui asubuhi au usiku, akawa anazungumza na watu walio na miaka kuanzia 50. Anasema usianze kutafakari maadui zako, anayekukorofisha korofisha, acha kumtafakari, atakupunguzia mwendo wako wa kuishi duniani. Sasa mimi nazungumza katika maisha ya kiroho, acha kutafakari vitu visivyofaa. Haleluya. Ila tafakari vitu vya Mungu. Ndivyo Biblia inatufundisha. Anasema yoyote yaliyo ya kweli ya tafakari, yoyote yaliyo ya staha ya tafakari, yoyote yaliyo ya haki ya tafakari, yoyote yaliyo safi ya tafakari, yoyote yenye kupendeza ya tafakari, yoyote yenye sifa njema ya tafakari. Ukiwemo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Haleluya. Unaruhusu vitu vizuri. Haleluya. Unaruhusu vitu vizuri, unasababisha yale mambo unayotafakari yanasafisha roho yako, yanasafisha na damu yako na mwili wako. Haleluya. Mtu mmoja amesema hivi, alifanya experiment, akachukua glasi za maji zote zilizokuwa safi akaziweka hapo. Ile glasi moja akawa anaisemea maneno mabaya, wewe glasi maji yako machafu, wewe glasi maji yako machafu. Ile glasi nyingine akawa anaisemea, hayo maglasi yako maji mazuri, maji mazuri. Baada ya wiki haya maji aliyokuwa anasema mabaya yakawa machafu, yana wadudu. Haya akayakuta mazuri kabisa. Maneno yanaumba. Haleluya. Jitafakarie mambo mazuri, mazuri yatakujia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mithali 23:7a anasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye nafsi yako yamejaa mambo gani? Hivyo ndivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana hiyo unaruhusu hali yako ulivyo, wewe mwenyewe unajitengeneza. Mwambie jirani yako, usijitengeneze vibaya, jitengeneze vizuri. Usijiharibie maisha yako, jifanye mzuri, utakuwa mzuri kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumtafakari Mungu ni kutafakari neno lake. Kwa nini tunashindwa kumtafakari Mungu wakati mwingine? Kwa sababu ndani yetu neno limepungua. Neno halipo ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunatafakari yale yaliyojaa ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Unajua Mungu ni neno. Bwana asifiwe. Mungu ni neno. Yohana 1:1. Anzia mstari wa kwanza.
Sema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Inatosha kabisa kukufanya kujua wewe kwamba Mungu ni neno. Kwa hiyo unaporuhusu kulitafakari neno la Mungu, unamtafakari nani? Mungu. Unaposoma Biblia peke yako, unalisoma vizuri, manake lile neno linapata nafasi ndani ya moyo wako.
Linaanza kujaa, linaanza kukua, linaanza kuongezeka. Sasa lile neno linapata nafasi moyoni mwako. Sasa ujue vita iliyokuwemo kwa mtu kusoma neno la Mungu ni kubwa. Bwana asifiwe. Wakati wote tuko kwenye TikTok, hatulitafakari neno la Mungu. Kolosai 3:16. Neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Yoshua 1:8 anasema neno hili au sheria hii uitafakari usiku na mchana, na utende sawasawa na haya yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanya nini? Utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaporuhusu neno la Mungu kulitafakari ndani yetu, pale ndipo Mungu anatenda mambo ya ajabu. Haleluya. Hatuna muda wa kujilisha neno la Mungu na kulitafakari. Kwa hiyo imani yetu haijengwi katika neno. Tunaviangalia vile vitu vinavyotuzunguka. Na ndio maana wakati mwingine tunayumbishwa katika imani kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yetu. Bwana apewe sifa. Ndio maana tunaingia kwenye imani potofu kwa sababu neno la Mungu limepungua. Na kwa sababu tunataka mambo yenye mfano wa uganga yatakayotutibu maishani mwetu, adui anapata nafasi ya kutuletea vitu visivyo. Na chumvi itakuwepo humo, na keki na mafuta na kila kitu. Lakini hatujengi imani yetu juu ya msingi wa neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu litakusaidia kutafakari mambo ya Mungu. Neno la Mungu litakupa ujasiri. Hofu itaondoka, maana neno lina nguvu ya kukupa wewe ujasiri. Haleluya. Unajua pia anasema Biblia inasema kile mtu anachokiogopa ndicho kinachompata. Kile ukiogopacho ndicho kikupatacho. Amen. Bwana asifiwe. Ulikuwa hujui hivyo? Amen. Mithali 10 mstari wa 24. Soma.
Sema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kama hiyo Biblia ni ya kwako, chorea hapo. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia. Haleluya. Na mwenye haki watapewa matakwa yao. Kile wanachokitaka wenye haki. Mtu aliyeokoka ndio mwenye haki, atapewa anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waoga yatawajilia yale wanayoyaogopa. Haleluya. Ni muhimu kutafakari mambo ya Mungu kwa sababu utatafakari yaliyo mema. Ukitafakari magonjwa, magonjwa yataelekea kwako. Ukitafakari mauti, mauti itakufuatilia. Ukitafakari kushindwa, utashindwa. Ukitafakari hautamaliza, ni kweli hautamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kutafakari mambo ya Mungu kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Badilisha mtazamo, badilisha fikra zako, badilisha. Wewe ni mtu wa Mungu. Kuwa mtu wa Mungu kweli. Kuna watu katika Biblia wakaanza kutafakari majitu. Na hapo mimi napenda tusome hapo kitabu cha Hesabu. Hesabu 13. Hesabu 13. Soma kuanzia mstari ule wa 27, maana ni mirefu sana, hatuwezi kusoma yote.
Wakamwambia wakasema, Tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Tulia hapo. Bwana asifiwe. Tunaona habari hii ambayo si ngeni kwetu. Wakati mtumishi wa Mungu Musa alipowapeleka watu 12 waende kuangalia, kufanyia upelelezi nchi wanayoiendea. Sasa wakaja na matunda makubwa, makomamanga na zabibu mzuri, wakibeba mzega mzega zabibu, chane la zabibu kama mkungu wa ndizi. Haleluya. Wakionyesha jinsi nchi wanayoiendea ni ya neema sana. Wakaanza kuleta sifa za nchi hiyo zilivyo. Wakaanza kuleta vitisho kwa watu. Lakini Caleb na Yoshua wakawa wanamjua Mungu. Wakasema hapana, msiwatishe watu. Ile nchi twaweza kuimiliki. Haleluya. Waliyatafakari majitu. Walisahau ile nchi Mungu ndio aliyesema wakaitamalaki. Ile nchi sio wao waliopanga kwenda, isipokuwa Mungu aliwapeleka. Wao walitaka kulipaswa kushika neno la Mungu. Mungu alivyosema ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Mungu aliyekuokoa anajua mapito yako, anajua na mwisho wako, anajua uliyeanza safari. Yeye Mungu haishi njiani. Ndio maana Biblia anasema yeye aliyeanzisha kazi njema lazima ataikamilisha. Haleluya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Hakuwaambia kutakuwa na mawimbi hapa katikati. Yeye alikuwa anaangalia ng'ambo. Mungu anapoanzisha jambo ndani yako anaangalia mwisho wake. Mungu anamaliza kazi kabla haijaanza. Haleluya. Sasa wewe unapoanza pamoja na Bwana, acha kutafakari yale unaokutana nayo njiani. Acha kutafakari vitu, lishike neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Neno linasema tutakwenda kuirithi nchi ya Kanaan. Haleluya. Mahali kwenye maziwa na asali. Hili ndio neno litokalo kwa Bwana. Majitu wametoka wapi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hao wakawaletea watu habari mbaya na wakawatisha watu, hali ikabadilika, sura ikabadilika. Haleluya. Hebu soma kuanzia mstari ule wa kwanza sura ya 14.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru apigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote.
Haleluya. Wakawatia hofu watu. Maandiko anasema wakaanza kulia kwa machozi. Kwa nini mnatupeleka huko tufe, tuangamie na watoto wetu? Wakawatafakarisha mambo mabaya, mambo ambayo sio Mungu. Wale vijana wakachana nguo zao, wakasema jamani, tusifanye hivi, tusije tukamkosea Mungu, tusifanye jambo kama hilo, tumwamini Mungu aliyetuleta mpaka hapa, yeye atatuvusha. Huyo Mungu akitufurahia sisi kwa matendo yetu na ujasiri wetu na imani yetu kwake, atatuvusha. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndivyo watu wengi tunavyokuwa katika nyakati ya leo. Tunatafakari matatizo tulionayo, tunatafakari magonjwa tulionayo, tunatafakari mambo magumu tunayoyapitia, tunatafakari maadui zetu tukiwaona kama ni wakubwa kuliko Mungu tuliyemwamini. Mwamini Mungu. Haleluya. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Usiamini, usiangalie yale matatizo, usiangalie watu wanaokutisha, usiangalie wanaokunena vibaya, usiangalie vile vinavyotishia na kukuzunguka. Hapana, mwangalie Mungu aliye hai. Ukiona unatetereka, unavunjika moyo, omba, ingia kwenye maombi, mwite Bwana akutie nguvu ya kuvuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa wakaanza wakawatishia watu, wakatafakari majitu, wakajiona watauawa na watoto wao. Wakasema heri turudi Misri. Wamesahau na bahari ya Shamu walivuka. Alafu manake warudi tena kwenye ile bahari ya Shamu, atawafungulia nani tena? Bwana asifiwe. Usisahau kule Mungu amekutoa. Hapo ulipofika ni Mungu aliyekufikisha. Kama si Mungu usingefika hapo. Sasa kama Mungu amekufikisha hapo ulipo, huko unakoelekea ni Mungu yule yule atakayekupigania. Yeye atakutia nguvu, yeye atakuwezesha, yeye atakufanikisha, yeye atakuinua pia. Haleluya. Haleluya. Usije ukamwasi Bwana kwa sababu ya vitu vinavyoonekana katika ulimwengu huu. Usije ukamwasi Bwana. Mwangalie Mungu mtakatifu, usiogope. Haleluya. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwangalie Bwana, yeye aliyekupigania siku zote, na katika hili lililo mbele yako atakupigania. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunatafakari mambo yanayotuzunguka, tunatafakari matatizo, tunawatafakari wanadamu wanaotutisha, tunaacha kumtafakari Mungu aliye hai, yeye ambaye anaweza akatuvusha na kutufikisha mbali. Haleluya. Mwambie tatizo lilionalo shetani, mwambie shetani katika lile tatizo, mwambie tatizo, Mimi nina Mungu na Mungu wangu ni mkubwa kuliko wewe tatizo. Haleluya, haleluya. Mwambie wewe tatizo, mbona umekosea njia? Hapa sio mahali pako, hii sio njia yako. Mungu niliye naye mimi ni mkubwa kuliko wewe. Alafu licheke lile tatizo. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa badala ya kucheka tatizo unaanza kuliogopa tatizo. Tumesoma kile aogopacho mtu ndicho kifanya nini? Kimpatacho. Bwana asifiwe. Angalia vitu vyote ulivyoviogopa ulivipata. Waulize wanaosoma, alipoogopa mtihani alifeli. Haleluya. Ila yule aliyefanya mtihani akasema hey, akawa Mungu na kuomba uingilie kati, alifaulu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako usiyafanye haya maisha yawe magumu sana. Kwa Yesu hayako hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuliona magumu ndio maana tulimkimbilia Mungu tusiaibike. Hivyo hakuna kuaibika tena. Amen. Haleluya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Hebu tusome habari za Samueli sura ya 17. Samueli wa kwanza, anzia mstari ule wa 20 kama umefika.
Inasema, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Amen. Bwana asifiwe. Daudi alienda vitani, tunafahamu habari hii. Baba yake alimtuma apeleke bisi kwa kaka zake. Hakujua yuko mtu jitu linaitwa Goliati. Na alipofika ile jitu ndipo lilipojitokeza. Walikuwa wamejipanga tayari kwa vita Israeli kwa ajili ya Wafilisti. Lakini ili jitu lilipoinuka na kujitokeza kwa urefu wake na upana wake, jeshi la Israeli likakimbia. Bwana apewe sifa. Na mfalme alitoa zawadi kwa yeye atakayemuua Goliath. Akasikia Daudi yanayosemwa. Daudi aliamua kumfuata Goliath kumpiga. Amen. Daudi alipokwenda kujaribisha mavazi kwa Sauli mfalme, yalikuwa kwake ni kama yamemvaa. Alipewa mkanda. Unajua ukipewa mkanda mkubwa kama wa kwangu afu nimveshe Jonathan, si unafahamu? Hayo matundu tu hayatoshi.
Haleluya. Kwa sababu bado Daudi alikuwa kijana mdogo. Alivyovaa viatu, akiingiza mguu, hata kiatu akisikii kama kuna mguu umeingia. Haleluya. Kiatu cha namna hiyo ukivaa, unaendelea kutembea umekiacha huko nyuma, maana hakifai, hakitoshi. Bwana asifiwe. Alipovaa helmet ya Sauli, akigeuka huko imesimama hivyo hivyo, manake haisikii kichwa chake, manake mavazi hayakusaidia. Akasema nayaacha. Alipokuwa anamwendea Goliati, hakwenda na mkuki, hakwenda na fumo, alienda na mawe matano. Yeye alijua mawe matano sio atakayemuua Goliati. Ndio maana anasema, anamwambia yule Goliati, unanijia na fumo na mkuki, lakini mimi ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Ninakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. Manake ninakuja kwa jina la Mungu. Mungu huyu ninayemwamini na kumtumainia, yeye ndio atapigana na wewe. Hakuangalia ujitu wake, hakuangalia mkuki wake, hakuangalia uzoefu wake wa vita. Yeye alimwangalia Mungu anayemwamini. Mwangalie Mungu unayemwamini. Bwana asifiwe. Usiangalie shida, usiangalie tatizo, usiangalie ukubwa wake. Mwangalie Mungu unayemwamini. Huyo Mungu unayemwamini ni Mungu mkuu, ana uwezo, ana mamlaka, anaweza kusababisha maajabu na miujiza ikatendeka katika maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Daudi aliangalia uwezo wa Mungu wake. Daudi hakuangalia uwezo wake yeye, alijua yeye hawezi. Hilo tatizo ulilonalo wewe huwezi, ila Mungu anaweza. Mungu ana majibu juu ya hilo unalolipitia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Daudi alishinda kwa sababu alimtumainia Mungu, alimtegemea Mungu, na wala hakuogopa. Hakuangalia nani anamfuata nyuma anapoelekea kwenye vita. Wakati mwingine tunakutana na mambo mengine magumu, unataka ufuatane na watu wengine, twende wote bwana, twende wote, ili wengine wakupe ujasiri. Daudi alienda mwenyewe, aliteremka mpaka pale bondeni mtoni, akachukua mawe akapandisha mwenyewe. Israeli walikuwa wanamwangalia Daudi wakati anaelekea, wakabaki wameshangaa, huyu kijana mdogo mbona anakuwa na ujasiri wa namna hiyo? Wakaona anapanda, anapandisha, anamfuata Goliati. Goliati anasema, wewe unanijia mimi na manati? Anasema nitakuua mimi, nitakupiga mara moja na nyama zako zitaliwa na ndege. Akamwambia, mimi kabla hujaniua mimi, wewe utakuwa umeenda na maji. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Alijua anaenda na nani. Aliona lile tatizo Mungu analiweza. Mungu ni mkubwa kuliko tatizo lilonalo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ila namna gani unatafakari? Kuna vitu unavitafakari mpaka vinakuogopesha, vinasababisha imani yako ishuke chini, usiweze tena kumwamini Mungu kwamba anaweza. Haleluya. Kwa hiyo tatizo linakupiga hata kabla hujalifikia. Unajua wakati mwingine unaweza ukafa kabla ugonjwa wenyewe haujakuwa mkubwa. Unajua eh? Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa mzima, siku zote alikuwa mzima tu. Basi wakasema anaenda Benjamin Mkapa kule, wakaenda kule Benjamin Mkapa wakampima, wakamwambia tuna dalili ya kansa. Kamuna akaanguka hapo hapo. Amerudi mdogo. Mimi ndio basi tena, yaani sasa hivi tu vya kwangu munipe. Anaanza kuaga. Alikuwa mzima, alikuwa hana shida yoyote, alikuwa anacheka na furahi, anakula na kunywa, mnagonga. Lakini alipoenda amerudi, anaanza kuaga. Bwana asifiwe. Ugonjwa wenyewe kwanza ameambiwa kwanza ana dalili, sio anayo, ana dalili tayari, anaanza kuaga. Ameliona ni tatizo kubwa. Sasa watu wakamwambia, sasa wewe si unaanza kufa hata kabla ugonjwa wenyewe hujaanza kupata shida yoyote. Kwa sababu kama kutembea ulikuwa unatembea, kama kula hujawahi kutapika wala hujafanya, uko vizuri. Haleluya. Siku moja nilimpeleka, wakati Jeremia alikuwa bado mdogo mdogo, nilimpeleka kule Mvumi wakati anasoma sekondari. Alikuwa na shida ya macho. Kampeleka pale, wakampima, akasema ni kweli macho yake yanaonekana kwa rangi lakini hana shida. Wakaniambia, na wewe mzee usiondoke hapa ndo tukupime. Nikasema lakini kweli na mimi nisirudi, wacha mnipime. Wakanipima wakasema, yani wewe ndio una tatizo. Wewe huwezi kuondoka hapa bila miwani, wewe una tatizo kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaokupima wanakutisha, wanakuambia una tatizo kubwa wakati ulikuwa mzima. Bwana asifiwe sana. Fikra wanakutafakarisha vitu vibaya badala ya kumtafakari Mungu mwenye uwezo, baada ya kumtafakari ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu. Daudi alimtafakari Mungu akasema, Mungu ninayemtumikia, nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu, simba akaja nikamkamata nikamchana. Nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu, akaja dubu nikamkamata nikamuua. Huyu Goliati ni nani nisiweze kumkamata na nikamchana chana? Alijua uwezo wa Mungu. Haleluya. Alijua uwezo wa Mungu alionao. Akasema, Mungu yule aliyenisaidia kwa simba, huyu aliyenisaidia kwa dubu, ndiye atakayenisaidia kumchana na huyu Goliati. Lile tatizo ambalo Mungu alikupigania akakushindia, pale ulipokuwa mgonjwa Mungu akakuponya, yeye yule hajabadilika, anaweza kutatua na tatizo lilo mbele yako. Ushindi wako wewe ni kutafakari tu, Mungu hajabadilika. Maandiko anasema ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Ni wewe tu na mimi tunabadilika, tunakumbwa na upepo unatubadilisha. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakorintho wa pili 10 sura ya 3. Wakorintho wa pili 10 sura ya 10 mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
Inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili huu, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu za vita si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Vita vyetu sisi si vya mwili. Vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Na mstari huo wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka. Bwana asifiwe sana. Mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tunajua elimu ya Mungu inasemaje, lakini kuna vitu vinainuka, mawazo yanainuka yako kinyume na Mungu. Sasa vile vitu tunavichukua tunaviweka katika akili zetu, tunakosea. Lazima tuviangushe katika jina la Yesu. Haleluya. Tuangushe katika jina la Yesu. Anasema tukiteka nyara kila fikra. Anaposema kila fikra, manake kila wazo ipate kumtii Kristo. Haleluya. Mawazo yote mabaya yamtii Kristo. Nia yoyote mbaya imtii Kristo, itayeyuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Tiisha ufahamu wako, tiisha akili yako kwa Yesu Kristo. Tiisha fikra zako, tiisha mawazo yako ambayo yameinuka kinyume na elimu ya Mungu. Inasababisha hofu ingie, inasababisha imani yako kwa Mungu ipungue. Vimtii Kristo. Haleluya. Vijue kwamba Mungu yupo anatenda kazi. Haleluya. Unajua Mungu sisi hakuna anayemwazia mabaya. Yeremia 29:11 inasemaje?
Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Hakuna yoyote humu ndani anayewaziwa mabaya. Haleluya. Kama kuna mtu anakuwazia mabaya ni huyo, lakini Mungu anakuwazia yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anawaziwa yaliyo mema na Mungu wake. Na Mungu ni yule aliyezifanya mbingu na nchi, ananiwazia yaliyo mema. Anakuwazia mama yaliyo mema. Anakuwazia baba yaliyo mema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu anakuwazia uishie hapa, mwambie mpe pole. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anakuwazia utakufa mwaka huu, mwambie mpe pole. Mwambie Mungu mimi ananiwazia yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Nina mipango na Mungu wangu miaka mingi ijayo. Mwambie adui, nina mipango mingi na Mungu wangu miaka mingi ijayo. Usiniwazie hapa kwamba nitashindwa hapa. Hapana. Yesu ananiwazia yaliyo mema. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu walifikiri Daudi atakufa, kumbe Mungu alikuwa anamwazia yaliyo mema. Wale waliokuwa wanatafakari majitu walifikiri hawataweza, na adhabu yao waliambiwa hawatafika, isipokuwa Caleb na Joshua ndio waliofika. Kutomwamini Mungu kunasababisha usifike unakoenda. Haleluya. Kutomwamini Mungu kunasababisha usifike unakoenda. Sasa imani hainunuliwi. Imani ni unaamua kumwamini Mungu katika shida ulionayo ili uvuke, upite. Leo lazima kila mtu apokee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maana tunamwamini Mungu anaweza. Hakuna neno gumu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeremia 31 mstari wa 17. Yeremia 31 mstari wa 17.
Sema tena, liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe.
Haleluya.
Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea mpaka wao wa mwisho. Watoto wako watarejea hata mpaka wao wa mwisho. Mungu akubariki nyinyi watoto, mmesema amen. Watu wazima wenyewe wenye watoto hawajasema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Na watoto wako watarejea hata mpaka wao wa mwisho. Bwana asifiwe sana. Mpaka wao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno la Bwana. Ni neno la kuleta matumaini. Ni neno linalotuamsha. Hata kama tulikuwa down, linatuinua tena upya kwa kuendelea kumwamini na kumtumaini Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtafakari Yesu Kristo. Acha kutafakari shida na matatizo ulionayo. Bwana asifiwe. Usitumie mbinu za kibinadamu kujitoa au kujinasua. Muamini Mungu aliye hai. Waibrania 12 mstari wa 3. Waibrania 12 mstari wa 3.
Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Bwana anataka tumtafakari yeye Yesu, tusizimie. Mwambie jirani yako usizimie. Mtafakari Bwana. Usizimie. Mtafakari Mungu. Usizimie. Mtafakari Mungu. Haleluya. Haleluya. Shida ulio nayo si kitu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Shida ulio nayo si kitu mbele za Mungu. Alafu acha kuyatafakari mambo ya zamani. Amen. Mwambie jirani yako usitafakari mambo ya zamani. Hayakusaidii chochote, ila yanakurudisha nyuma. Kitabu cha Isaya sura 43. Soma kuanzia mstari wa 16 mpaka 19.
Inasema, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Haleluya. Tusimame. Tusimame. Bwana anasema nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwako leo. Lakini atafanya kwa yeye anayeamini. Atafanya jambo jipya katika maisha yako. Atakufungulia milango. Atatenda muujiza katika maisha yako. Funika macho yako. Tuko mbele za Mungu. Kuna jambo linakusumbua. Inawezekana ni ugonjwa, unautafakari sana. Kuna mtu amekuumiza, unamtafakari mno. Kuna jambo limekuumiza, Unalitafakari, hata Mungu hana nafasi ya kusema na wewe. Kuna jambo linakuogopesha. Wakati mwingine unafikiria tena na tena, itakuwaje? Nitafanyeje? Nitavukaje? Hayo ni mambo hayamzidi Mungu. Mungu ni mkubwa kuliko tatizo lilonalo. Yeye anaweza mambo yote. Leo Mungu lazima umpe nafasi aingilie kati. Tunakwenda kumwomba Mungu aingilie kati kila tatizo, kila kilichoinuka kinyume na elimu ya Mungu lazima kishushwe kuzimu. Hakina nafasi ndani ya moyo wako. Mungu akajipatie nafasi, akajitwalie utukufu. Hatujamfurahisha Mungu. Watumishi hao wakasema, hebu tusimwasi Mungu, tusimtende Mungu dhambi kwa kutokumwamini, kwa kutokukubali kwamba yeye anaweza, kwa kutokukubali kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi. Tunakiri wakati mwingine kwa vinywa vyetu kwamba ni Bwana na Mwokozi, lakini tunapokutana na mambo mbalimbali katika maisha yetu, changamoto, tunashindwa kustahimili na kuliitia jina lake. Wakati huu sasa, tukiwa tumefunika macho yetu, weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako Mfalme. Moyo wangu umeshuka, hata imani yangu imetindika. Nimewatafakari majitu, nimetafakari vitu vya kutisha, nimetafakari matatizo nilionayo, nimeacha kukutafakari Mungu wa mbinguni. Wakati mwingine nimefikiri sitaweza kufika ng'ambo kwa ajili ya mawimbi ninayokutana nayo. Bwana Yesu, ninarudi kwako tena, ninakurejea, ninatubu kwa kutokukuamini. Kwa kutokukuamini ninatubu. Sasa nachukua hatua ya kusonga mbele. Ninaamini Mungu naweza. Ninaamini Mungu naponya. Ninaamini Mungu naokoa. Ninaamini Mungu nawafungua watu. Ninaamini Mungu naweka watu huru. Nami nitashinda, nitashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila mlima ulioinuka katika maisha yangu ninaushusha kuzimu katika jina la Yesu. Ninaushusha kuzimu katika jina la Yesu. Ninaushusha kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kulitamkia tatizo lako sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichoinuka, kila jitu aliyeinuka, ninamshusha kuzimu na teketeza kila mamlaka za giza, kila nguvu za mashetani, kila mapepo ya kuzimu, kila nguvu ya uharibifu ninaishusha kuzimu katika jina la Yesu. Vitisho vya shetani, vitisho vya shetani na vikemea, na vibomoa, na viteketeza, na vilipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu. Kazini kwangu katika jina la Yesu Kristo, toka katika biashara yangu, toka ndani ya familia, toka ndani ya watoto, toka ndani ya wazazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila eneo naapisha, naapisha, naapisha kwa moto, naapisha katika jina la Yesu, naapisha kila mlima na ushusha kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Upo katika vita, pigana, shinda, pokea katika Jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Toka mauti, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja kila falme, navunja kila mamlaka, navunja wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo. Na pisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina takatifu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye uzima, jina lenye ushindi, jina la uponyaji, katika jina la Yesu, katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama unasikia uje hapa mbele, unasikia ndani ya moyo wako kuna roho nyingine ya mauti na kuzimu na uharibifu wa shetani, njoo mbele, njoo mbele. Bwana Yesu yuko katikati yako, akupiganie, akupiganie, akupiganie. Maana unafika katika madhabahu ya Bwana, endelea kuomba. Rikarabasa mokamokati rikosika shakamakata rimoramasaka rikashandororobo montana namasi rikamataya shakamakata rikorobosika rikamakata rondorobosiki rikashaka yakamakata rikamakata yakasi rikosa shakamakata rikomoromokita rikasa shakamata rimomomosiki ikarabasaka rikashando rikamakata rikakakatikiki rikosi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja kila nguvu ya adui, navunja roho za mauti, navunja roho za kuzimu, navunja roho za uharibifu, navunja mamlaka za giza, nateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, katika jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, nateketeza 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kazi za shetani, napisha kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Nateketeza, nalipua kila kazi za shetani, nazilipua kwa jina la Yesu Kristo. Nateketeza kila kilichoinuka na kushusha kuzimu kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Nateketeza kila kazi za adui, nguvu ya adui naiapisha katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 uteketeze kila kazi ya adui, kila nguvu ya uharibifu na iteketeza kwa jina la Yesu. Vyote vilivyoinuka na vishusha kuzimu na viteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kazi zako shetani, nazilipua kwa jina la Yesu. Nateketeza kazi zako adui kwa jina la Yesu Kristo, na kulipua shetani, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu na jina la Yesu, kwa damu na jina la Yesu. Nateketeza kila kazi ya shetani na ilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu na jina la Yesu, kwa damu na jina la Yesu, kwa damu na jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Navunja kila kazi ya shetani, nazilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana akushindie, Bwana akushindie. Vita vyako viwe vita vya Bwana.
Baba akushindie, Mungu wa mbinguni akutetee, akupiganie, akushindie, akufunike kwa damu yako Yesu. Nguvu za Mungu zikuatamie katika jina la Yesu, ukapokee ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea wokovu katika jina la Yesu Kristo. Neema yake Bwana ikakufunike kwa jina lake Yesu Kristo. Kila nguvu ya adui na ilipua kwa moto. Bwana Yesu akutetee, Bwana Yesu akushindie, Bwana Yesu akufunike, awe jemedari wa vita. Shetani tunamteketeza na kumlipua kwa moto kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana ukamgusa na kumponya, funike kwa damu yako Yesu Kristo, na teketeza kazi za shetani, na zilipua kazi zako shetani, shindwa kwa jina la Yesu. Uharibifu wa adui na ukomesha kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikamfunike na teketeza kila kazi ya adui, nguvu ya uharibifu ikashindwe, mauti na kuzimu katika jina la Yesu. Nateketeza roho ya mauti na ifunga, haina mamlaka juu yake. Mateso ya kila namna yanyamaze kimya na kupotea katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikamfunike, nguvu zako Bwana Yesu Kristo zikamfunike, ushindi wako Yesu Kristo ukapate kuwa juu yake, neema yako Bwana wa mabwana ikamfunike. Weka njia mahali ambapo hapana njia, tengeneza Bwana, wewe ukawe Bwana wa vita, jemedari wake katika jina lake Yesu Kristo. Baba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bariki, ponya na kuokoa. Neema yako Yesu ikawe juu ya watoto wako, wafunike kwa damu ya Yesu. Kila kilichoinuka na kishusha kuzimu, kila mamlaka za giza, mauti na kuzimu, vyote na ninafunga katika jina la Yesu, nateketeza na zilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba wainue, Baba waponye, Baba waokoe. Neema yako Yesu Kristo ikapate kuwa juu yao. Sante Roho Mtakatifu, na kushukuru Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, katika jina la Yesu. Kama hujaokoka, haujampa Yesu maisha yako, njoo hapa mbele nikuombee. Haya maombi yaweze kufanya kazi katika maisha yako. Hebu uje mbele nikuongoze, umpate Yesu yawezaye kuyaokoa maisha yako na kuyaponya. Kama hujaokoka, njoo mbele, usiogope. Njoo, Yesu yuko mahali hapa akusaidie, akutetee na kukushindia. Wewe ambaye unajua kabisa kwamba mimi sijampata Yesu maishani mwangu, njoo mara moja. Yesu yuko kwa ajili yako, usiogope. Baba, nakutukuza na kukushukuru kwa uaminifu wako Mfalme. Asante kwa ajili ya kila aliyeingia nyumbani mwako Yesu. Ninaamini utendaji wa Roho Mtakatifu upo katikati yetu Bwana. Wewe unakwenda kuwafungua waliofungwa na kuwaweka huru. Milango imefunguliwa. Damu yako Yesu itaendelea kuwafunika watoto wako. Njia yao imekuwa safi. Malaika zako watawatangulia katika shughuli zao zote, biashara, mifugo, makazini, katika ndoa zao, maishani mwao, watoto wao na wazazi wao, katika jina la Yesu. Kila kikwazo kikashindwe, kila vita ikashindwe katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, simama pamoja nao kama jemedari wa vita, ili utukuzwe na kuinuliwa katika maisha yao. Na mkabidhi kila mmoja mikononi mwako Bwana. Na hata sasa tunapomaliza ibada hii, Roho Mtakatifu nenda na kila mmoja wetu. Uzima wako Bwana ukamfunike, ulinzi wako Mungu ukapate kuwa juu yao. Wiki ikawa wiki ya ushindi, wiki ya baraka, wiki ya kuvuna, wiki ya kupokea.
Wiki ya ushindi katika maisha yao. Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Uzima wako Mungu mtakatifu utakuwepo pamoja nao Bwana, utawatangulia kama Bwana wa vita katika kila eneo atakalokuwepo. Nami na wakabidhi mikononi mwako sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina lake Yesu ninaomba, wote tuseme amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Tumechukua muda mrefu sana, kwa hiyo tutakuwa na ibada ya jioni na wakati tutakuwa tukisalimiana pale nje. Mungu akubariki.